Safari hii bunge litaenda kuwaka moto. Halitawaka moto wa moto, tunaenda kuliwasha moto wa hoja nzito tutakazozipeleka, hoja nzito za maendeleo kwa wananchi. Bunge hili safari hii, dari za bunge zitaenda kutoboka kwa hoja nzito tutakazozipeleka ndani ya bunge. Nchi masikini kama Tanzania, hatuwezi kuendesha nchi yetu kwa lele mama. Hatuwezi kukubali mambo ya lele mama. Hatuwezi kuwa na mafisadi wanafanya ufisadi usiku na mchana alafu wakashangiliwa. Hatuwezi kuwa na wala rushwa, hatuwezi kuwa na wahujumu uchumi wanaoshangiliwa kila uchao. Lazima watu hawa washughulikiwe kikamilifu. Ndoo iliyotoboka haiwezi kujaa maji. Chombo kilichotoboka hakiwezi kujaa maji. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hela anazikusanya zinaenda kuliwa tu na wachache, hatuwezi kuendelea.
Wa Bunge anawasili katika viwanja vya Mwembe kuja kuzungumza na wananchi wake.
Kwa hiyo ninachotaka kuwahakikishia kwamba mapambano tuliyoyaanzisha ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, ya kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja atachezea fedha za umma.
Tunaomba tunyanyuke sasa tupungie mkono.
Sasa watu wengine watapata aibu kubwa wanaokaa na kuzungumza, mara Mpina anaishambulia serikali, mara Mpina anaishambulia chama, mara Mpina anashambulia, ana ugomvi sijui na nani, ana ugomvi na rais. Hivi kijana ambaye ana ugomvi na rais, kijana ambaye ana ugomvi na serikali, atakaa chini aandike mpaka kurasa 235 za ushauri? Tuacheni mzaha katika maendeleo ya taifa letu. Hili taifa ni la wanyonge sana. Tuna wananchi tunaowaongoza, wengine ni walemavu, hawawezi hata kutembea, wengine ni yatima, hawajui hata hatima ya maisha yao, wengine ni wajane. Hatuwezi kuwa viongozi wa kusimama tunaongea mapambio tu. Hatuwezi kuwa viongozi wa kuzungumza makongamano tu. Fedha za wananchi ziibiwe, mbunge aliyechaguliwa na kuapa akapiga vigelegele kwa wezi. Kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa nani? Fedha za umma zinaibiwa. Tunaletewa mradi wa zahanati, zinaletwa hela za kununua dawa. Hela zinaliwa na mtu mmoja za kununua dawa, watu wanaenda kufa. Alafu wewe kiongozi wa wananchi, mbunge, unalazimishwa upige makofi kwa wezi, ukajisalimishe kwa wezi. Kwa kuogopa nini? Ni lazima taifa letu hili ni taifa ambalo watu wanaugua leo, anaugua hana matumaini, anahitaji viongozi makini ambao watahakikisha kwamba dawa zikifika hospitali hazitachezewa. Wananchi hao wanahitaji wakifika hospitali wamkute daktari ambaye atawahudumia na hamna mchezo. Wananchi hao wanahitaji watoto wao wakienda shule wawakute walimu, wakute vitabu, wafundishwe vijana na wafaulu mitihani. Wananchi hawa wanahitaji mazao yao wakilima, pamba yao wakilima isichezewe na watu wachache kwenda kuuzwa kwa bei ya kudalalizwa. Wananchi hao wanataka mifugo yao wakiifuga, wanahitaji bei nzuri na mifugo yao iwe salama kwa ajili ya matibabu na kila kitu. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo. Wananchi hawa hawahitaji kupongezana.